Wapendwa wetu, leo tunakwenda kuonyesha jinsi gani ya DENTS inafanya kazi ili uweze kujipatia hiyo vocha. Maana kuna maswali wengi wanakuambia nimejiunga na mtandao huu, lakini si jinsi gani ya kuingiza hizo vocha. Kitu cha kwanza unatakiwa kwanza kufungua application yako. Kwa hiyo application yangu mimi ni hii hapa, ni DENTS. Nitaifungua. Baada ya kuifungua nitaiacha ifunguke. Baada ya kufunguka nitaangalia sasa, je, vipi nitaweza kujiingizia hizo vocha. Vocha hapo unaingiza kwa kumrushia mwenzio link. Kwa hiyo anapobonyeza unaingizwa kiasi fulani cha dola cha hizo coins. Mfano kama hapa imeandikwa invite a friend and get 490 dent. Kwa hiyo unapomwalika mtu unapata hizi hapa dent ngapi? Dent 490. Sasa wewe unachofuata unatakiwa kama ukifanya ni unachukua hii, unabonyeza kuna invite now. Baada ya kubonyeza hapo itakuja option kama hii hapa. Sasa wewe ili uweze kupata hizo credit unatakiwa ucopy hizi link au una share. Kwa hiyo nikibonyeza share hapa itafunguka, itakuja option kama hii. Na kufungua option kama hii, maana yake unachagua aidha unataka kumrushia WhatsApp, kama unataka kurushia kupitia WhatsApp au kupitia nini. Kwa hiyo mimi namrushia kupitia WhatsApp, nabonyeza WhatsApp hii. Kwa hiyo nitaacha ifunguke hapo, alafu nichagua mtu ambaye kumrushia, wa kushare naye au group la kushare nalo hiyo DENTS. Kwa hiyo tusubirie kwanza, tuseme namrushia huyu hapa. Kwa hiyo cha kumrushia huyu, nikibonyeza hapa, maana yake akibonyeza linki hii, akijiunga kupitia linki hii, mimi ndo nitapata zile credit. Kwa hiyo kadri ya watu ambao kwamba utakuwa unawapa linki yako, wanajoin kupitia linki yako, ukiwa umepata watu 10, maana yake utapiga hesabu kama mambo mtu mmoja nikimwalika napata zile denti 490, basi ukiwa watu 10 ushapata hizo ni ngapi? Ni 4900. Hivyo ndio inavyofanya kazi. Sasa tuangalie jinsi gani ya kuzitoa hizo pesa au kupata hilo salio. Sasa tushajua jinsi gani ya kupata hizo pesa. Sasa tuangalie vipi naweza kuzitoa hizo hapo. Ukitaka kuzitoa ni rahisi sana, unakuja sehemu palipoandikwa market. Kwa tuangalie, je, mimi denti zangu nilizokuwa nazo ni hizi hapa, nilizokuwa nazo ni hizo hapo. Kwa hiyo niangalie, je, mimi nataka ninunue bando, nirushe vocha nizihamishe, nafanyaje? Maana yake hapo narudi back, nakuja sehemu palipoandikwa marketplace. Nikibonyeza kuna kwa marketplace, nashusha chini, nachagua kifurushi changu. Mfano mimi leo nataka shilingi ngapi? Shilingi 5000, kwa shilingi 5000. Kwa hiyo nachagua hii hapa. Maana yake hapo nachagua kulingana na denti zako ulizokuwa nazo. Kuna zinaruhusu kama mimi, basi unafanya. Kwa maana hiyo kuna denti 1000, mimi natumia Voda, ni hapo. Kwa hiyo mimi nachagua hii ya mwisho kabisa, na buy hilo vocha salio hapo. Kwa hiyo your order is currently being processed and will soon be sent katika namba hiyo hapo. Kwa hiyo hapo nasubiria ziingie hapo vocha, kisha kuingia na kwa mzee mambo tamam bam bam. Kwa hiyo wakati nasubiria SMS ya kufanya hiyo, tusubirie kidogo yani. Tayari naona SMS ishaingia, tuangalie tu hapo, you have received 5000 voucher hiyo hapo kutoka Vodacom. Ushaona hapo eh? Kwa hiyo hapo itakuwa tayari ishapokea vocha yangu. Labda niangalie tu salio langu liko kiasi gani katika Voda. Kwa hiyo nakuja naangalia salio nyote